Bodi ya ligi imetangaza ratiba ya Ligi Kuu NBC Tanzania Bara msimu wa mwaka 2025-26 ambapo mashabiki wanatarajia msimu wa ushindani mkubwa na mechi za kuvutia. Mechi ya ufunguzi itaanza Septemba 17 mwaka 2025 ambapo ni KMC atakutana na Dodoma Jiji, lakini Coastal Union watakutana na Tanzania Prison, na mabingwa watetezi Young African wataanza kampeni yao Septemba 24 dhidi ya Pamba Jiji FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba Sport Club wataanza dhidi ya Fountain Gate mnamo Septemba 25, huku Azam FC wakianzia nyumbani dhidi ya Mbeya City. Dabi ya Kariakoo itakuwepo ni Disemba 13. Disemba 13 mwaka 2025, Yanga na Simba. Simba watakuwa ni wenyeji wa mchezo, lakini Aprili 26 tena itakuwa ni Simba dhidi ya Yanga ambapo Yanga nao watakuwa ni wenyeji. Mpaka sasa hivi tayari ratiba ya ligi ishaanza. Wewe timu yako unaionaje? Je, una hakika timu yako itafanya vizuri msimu ngapi msimu unaofuata? Lakini tukiachana hivyo, hapa Ahmed Ally bwana akiwa anazungumza kuhusiana na ujio wa Selemani Mwalimu. Na haikuwa rahisi kumtoa Wydad Casablanca, anasema hivyo, ilikuwa ni vita kubwa kweli kweli. Semaji la mnyama huyu ambaye semaji la mnyama Ahmed Ally amezungumzia usajili wa Selemani Mwalimu kutoka Wydad kuja Simba kwamba ilikuwa ni vita kubwa kweli kweli mpaka kumpata na haikuwa rahisi. Ukiachia hivyo, amemsifia kwamba ni mchezaji wa daraja la juu sana mwenye kiwango kikubwa zaidi. Huyu ni striker Dese Mukwala akiwa anazungumza kidogo. Hizi ni update nakupatia, anasema kwamba hakuna pressure ya kucheza na Yanga, ni wakati wa kushinda. Dese Mukwala anasema hivyo. Lakini tukienda update za kule nje kabisa, kutoka kule nchini, kutoka kule ligi kuu England, anasema kwamba kiungo chipukizi hizi ni taarifa za kiungo chipukizi wa Manchester United Kobbie Mainoo ameomba kuondoka klabuni hapo kwa mkopo ili kupata muda zaidi wa kucheza msimu huu. Mainoo ambaye amesisitiza hataki kuondoka kwa uhamisho wa kudumu, anaona mkopo ndio njia bora ya kuendeleza maendeleo yake, kwani hana mpango wa kukaa benchi na kupata nafasi finyu ya kucheza. Hata hivyo, Manchester United wamekataa ombi hilo wakisema hawana mpango wa kumruhusu kuondoka kwa mkopo hadi Juni 26. Kwa sasa zaidi ya vilabu 10 tayari vimeonyesha nia ya kumsajili Mainoo kwa mkopo, wakisubiri kuona kama msimamo wa United unaweza kubadilika kabla ya dirisha la usajili kuweza kufungwa. Na hizo ndio zilizokuwa ni Spruce Update, na mimi ni Steven Kamili. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata update na makala.